Vile. Kwa hiyo sasa mchezo dhidi ya Tanzania Prison, kwanza deni linaanzia kwa kocha. Kocha analawama nyingi kwamba timu sijui haina muunganiko wa kutosha, Simba ambayo tunaifahamu sio hiyo. Kwa kocha itabidi akatengeneza kikosi ambacho kitaenda kuwafurahisha mashabiki, na lazima pia atakuwa ameongea na wachezaji, hataki kuangusha. Hakuna kocha ambaye anapenda aangushwe na wachezaji wake. Kwa hiyo lazima atakuwa amewaambia nataka moja mbili tatu, moja mbili tatu. Sasa kwa upande wa Tanzania Prison nao wako katika hali mbaya, kwa maana michezo mitatu wakiwa hawana matokeo ya pointi tatu. Sasa mchezo huu wa nne wanaenda kukutana na mnyama mkali Simba. Pengine hata kocha Felix Minziro anawezekana kawaambia wachezaji, jamani.
Karibu sana mwanamichezo, hii ni Value of Sports na leo tunaenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu michezo, na naamini utaenda kufurahi na kupata knowledge kubwa juu ya masuala ya michezo, hususan mechi ya kesho kati ya Simba Sports Club na Tanzania Prison. Leo tuko na ndugu yetu Lugano Israel, mwanamichezo mwenzetu ambaye tunaweza kuzungumza naye mambo kadha wa kadha juu ya michezo, hususan mechi hiyo ambayo itakuchezeka kesho. Tutaona either kama Simba atashinda japokuwa yuko na deni la mashabiki wake, lakini pia mchezo wa nguvu ambao umezoeleka na Tanzania Prison watu kuuona. Je, kesho tutauona ambao utapelekea kwenda Tanzania Prison kupata ushindi dhidi ya Simba? Tutashuhudia hapo. Karibu sana.
Ndio.
Habari yako bwana?
Mungu ni mwema sana.
Safi kabisa. Sasa Simba imeonekana iko dhaifu hivi karibuni kimchezo, kimikakati, mashabiki hawajawa na furaha sana na timu yao. Wewe kwa mchezo huu ambao unakuja kesho, unalionaje hilo swala? Kwa the way mashabiki wanavyozungumzia Simba kuwa dhaifu, unaona inaweza ikawa motivate wao kufanya vizuri au ikawaharibu kisaikolojia wakashindwa kufanya vizuri kabisa?
Simba kwanza sio dhaifu. Udhaifu maana yake hata kwenye makundi isingeingia makundi ya CAF. Simba haijawa dhaifu, Simba iko strong. Isipokuwa Simba haijawafurahisha mashabiki zake kwa kucheza mchezo ule ambao wao wameuzoea na kuutaka. Na hiyo changamoto naiona ni kwa sababu wanajaribu tu kutafuta mfanano. Unajua Yanga inapocheza mchezo mzuri afu Simba anacheza mchezo mbovu au haifikii kwenye kile kiwango, mashabiki lazima anakuwa wanyonge. Mazingira hayo hata Yanga washai kuyapitia. Kwa hiyo Simba sio kwamba ni wadhaifu, sio wadhaifu. Wadhaifu wanapocheza na nani? Ndio maana kuna wakati nishai kuzungumza kwamba kama utafananisha Simba na Power Dynamo, maana yake pia utakuwa una, yani kwamba una, Simba kuichukulia kwamba dhaifu na ulivyocheza na Power Dynamo, utakuwa unakosea. Power Dynamo nao wako strong, wale ni mabingwa wa ligi ya Zambia. Kwa hiyo Simba sio wadhaifu, Simba wako fresh kabisa, isipokuwa labda ni ile wanasema chuma akijakoli moto, bado chuma akijakolea moto, lakini bado Simba sio wabaya kihivyo ambao watu wanasema, ila labda ni ile naweza kasema kwamba mashabiki nao wanaweza kawa na ajenda zao wakasema ni dhaifu kwa sababu wanaijua Simba ambao wanaitaka wao, lakini ni Simba hii ambayo nasema dhaifu imeenda hatua ya makundi.
Aha, okay, sawa. Tukiangalia upande wa pili kwa Tanzania Prison, wao mechi zao tatu ambazo wamecheza mpaka sasa wameonyesha kwamba wao hawajapata ushindi of course. Wamefungwa na Tabora, wamefungwa na Azam, lakini wamebahatika kupata suluhu na Singida United, Singida Fountain Gate. Unaonaje mchezo wao huu wa kesho ukizingatia pia the way wanavyotumia nguvu kwenye kucheza, wanavyotumia nguvu pale uwanjani? Unaona kuna uwezekano wao kutumia nguvu wanazotumia na namna yao ya kucheza wakapata ushindi dhidi ya Simba au issue itakaje? Unaionaje kwa upande wa Tanzania, I mean, kwa Tanzania Prison?
Tanzania Prison kwanza, huo ndo mchezo ambao wanachezea nyumbani. Ni mchezo wa nne ambao wanachezea nyumbani. Mchezo wa kwanza walichezea Liti pale Singida, wakatoka suluhu. Ndo mchezo ambao mimi niliona kama Tanzania Prison wamekuja, kwa sababu kama umeenda ugenini ukatoka suluhu kwa timu kama Singida ambao wamejipanga vizuri, unaona ni timu ambayo nao washakuwa na mikakati, kuna kitu ambacho wanakitafuta kwenye ligi. Baadaye wakatoka kuja kucheza na Tanzania, na Azam FC wakafungwa. Kaona sio mbaya, ni matokeo tu, lakini walivyowafuata Tabora United wakapasuka kwa maana ya Tanzania Prison. Kwa hiyo michezo yote hiyo wamechezea wakiwa ugenini. Sasa mchezo dhidi ya Simba wako nyumbani, maana yake ndo kama anaanzia ligi nyumbani sasa. Huko ugenini ndo wameshaanza, lakini kwenye mechi za nyumbani wanaenda kucheza na mnyama Simba. Lakini Tanzania Prison anaenda kukutana na Simba wakati Simba naye akiwa na kitu ambacho anatafuta akawaonyeshe mashabiki kwamba mnachokisema kwamba sisi sijui kama ulivyosema kwamba ni dhaifu au hatuchezi vizuri, ngaje tunashinda au tunafanya vizuri, tumeingia makundi. Leo nataka tuwaonyeshe kwa Tanzania Prison. Kwa hiyo Simba wenyewe kuna kitu watakitafuta kwenye mchezo huo katika dimba la Sokoine. Lakini Tanzania Prison nao uwanja wa nyumbani itabidi nao wakitafute. Nikikumbuka msimu wa 2021-22 Tanzania Prison wakiwa nyumbani waliwafunga Simba. Umeelewa? Na walivyorudi kwenye dimba la Mkapa, Simba wakawapiga Tanzania Prison. Kule Tanzania Prison yashinda goli 1 na Simba wakaja kushinda goli 1. Kwa manake msimu ule ukawa 50-50. Lakini msimu wa 2022-23 Simba walivyoenda kucheza kwao kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prison wakawapasua Tanzania Prison goli 1. Utakuwa nakumbuka kwenye dimba la Mkapa Tanzania Prison wakaja pale wakaambulia kupasuka goli 7-1. Kwa hiyo zile goli 7-1, mchezo unaofuata baada ya zile goli 7-1 ndio mchezo huu ambao wanaenda kukutana kwenye dimba la Sokoine kwenye msimu wa 2023-24. Tanzania Prison wakiwa katika hali jojo, wakiwa mkiani, ingawaje ni mechi za mwanzoni mwanzoni, mechi ya 4. Unaona kabisa anaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kuwapa changamoto kubwa Simba ambayo mashabiki hawajafurahi walivyocheza na Power Dynamo. Nadhani ule mchezo Simba watatamani kweli wakafanya mambo makubwa, wakirudi huku mashabiki wote waanze kuwasifia. Mashabiki wa Simba wengi wanasema kocha sijui hatumtaki, sijui hiki na kile, si ndio? Ni kwa sababu ya performance ya Simba kwenye mchezo iliyopita. Utakuwa unakumbuka mchezo dhidi ya Coastal Union, na hapo akaanza kulaumu Simba, ndio tumeshinda goli 3, licha ya kwamba kulikuwa na matukio mengine, lakini bado kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanasema Simba haikucheza vizuri, si ndio? Walikuwa wanacheza kawaida, yani kama vile ambavyo mashabiki hawakulizia,
Hawaja expect,
hawajaizoea Simba ikicheza vile. Kwa hiyo sasa mchezo dhidi ya Tanzania Prison, kwanza deni linaanzia kwa kocha. Kocha analawama nyingi kwamba timu sijui haina muunganiko wa kutosha, Simba ambayo tunaifahamu sio hiyo. Kwa kocha itabidi akatengeneza kikosi ambacho kitaenda kuwafurahisha mashabiki na benchi zima, na uongozi mzima wa Simba. Kwa hiyo lazima pia atakuwa ameongea na wachezaji. Hataki kuangusha. Hakuna kocha ambaye anapenda aangushwe na wachezaji wake. Kwa hiyo lazima atakuwa amewaambia nataka 1 2 3 1 2 3. Sasa kwa upande wa Tanzania Prison nao wako katika hali mbaya, kwa maana michezo mitatu wakiwa hawana matokeo ya pointi 3. Sasa mchezo huu wa 4 wanaenda kukutana na mnyama mkali Simba. Pengine hata kocha Felix Minziro anawezekana kawaambia wachezaji, jamani, hii ni kazi bwana. Kama unataka kukaa kwenye first 11 yangu naomba kajitume. Kama ulivyosema Tanzania Prison wanatumia mpira wa nguvu, pale tutaenda kuona nguvu. Kwa Simba sasa wanawezekana kapata advantage pale ambapo Tanzania Prison watakuwa wanatumia maguvu. Inawezekana njia zikawa zinakuwa nyeupe. Wakatumia maguvu kweli kipindi cha kwanza, cha pili maji ikawa yamekata, si ndio? Upepo umekata. Simba anaweza kaa anapiga tu akajipatia goli nyingi. Kwa hiyo kuna advantage kwa Simba kupata magoli mengi endapo kama watatumia mbinu ambazo walitumia msimu uliopita kwenye dimba la Mkapa. Kwa sababu Tanzania Prison wakaamua kupishana na Simba. Wakaona Simba anaweza kawaweza kawafunga, lakini hicho kilichotokea ikawa ni dhahama. Kwa hiyo sasa naona mchezo ambao utapigwa kwa dimba la Sokoine, Simba wana advantage kubwa, lakini wakiangalia wanaweza kaingia kwenye tatizo kubwa. Kuna wakati ambapo unaweza kuhamasisha wachezaji, kumbe ukawatoa kwenye njia wachezaji, wakatumia wanasema overconfidence au over, yani wakawa, yani Yes, of course, wakajikuta wanakuwa wanyonge au wakajikuta yani wana yani overplay.
waka oversimplify.
Unaweza ukafanya, unajua ukicheza sana pia unaweza ukakosea sana, si ndio? Yani ukatumia watu tukashinde, kumbe ndio ukifanya makosa watu wanapata nafasi na kukufunga. Kwa hiyo mechi ya kesho Tanzania Prison dhidi ya Simba, naona Simba wakiwa na nafasi, lakini wasipoangalia wanaweza kapasuka pale kwenye dimba la Sokoine.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, alikuwa hapa ni ndugu Lugano Israel ambaye tumezungumza naye na kuchambua mambo kadha wa kadha ya sports, hususan mechi inayokuja kesho dhidi ya Simba na Tanzania Prison. Tunaomba uendelee kuangalia content zetu, uzidi kusubscribe, kulike na kushare, na weka comment yako pia juu ya hili ambalo tumezungumza leo. Karibu.